Walimi, lakini wanakula wanakunywa. Bwana ni mwaminifu hata kushughulikia. Nalikuwa na uoga kama wewe, nalijiuliza nitajengaje, nalijiuliza nitasomeshaje, nalijiuliza nitavaa nini, nalijiuliza nitakuwaje maishani. Bwana amenijibu na kuombea asubuhi ya leo akupe jawabu lako. Usimtumikie mali, heri mali zikutumikie. Kuna vitu vitakufata. Kwa kitabu cha Wafalme tumesoma, tunapata mama mjane aliyekuwa anaokota kuni mbili. Unga aliokuwa nao ulikuwa mdogo, na unga ulikuwa unamuongelesha. Unga unamwambia mimi ni mdogo, okota kuni mbili, usiokote kuni 10, kwa sababu hata ukimaliza unaenda kufa. Nabii akamfikia akamwomba maji ya kunywa, akamwambia mama, natamani unichotee maji ya kunywa, kwa sababu mama hakuwa anatumikia maji, kwa sababu mama hakuwa anainamia maji, alikuwa na maji kwa wingi. Akaanza safari ya kwenda kuleta maji, lakini nabii akamwambia, natamani unitengenezee mkate. Wakati mama alisikia neno mkate, kwa sababu alikuwa anatumikia unga, kwa sababu alikuwa anainamia unga, kwa sababu alikuwa ameogopa unga, kwa sababu mawazo yake ilikuwa juu ya unga, akageuka akaambia nabii, sikia, hapo nitakukosea, sina unga, niko na kitu kidogo sana, nataka nipike, ninaokota kuni mbili, nipike tukule tufe. Nabii akamwambia, Bwana amesema nitengenezee kwanza, na hilo pipa halitaisha unga, na hiyo chupa haitaisha mafuta, hadi wakati wa kiangazi upite. Nami nakutabiria, Yesu anaenda kukuvusha. Mwinamie Mungu, mtumikie Mungu. Kuna wakati unakutana mtumishi wa Mungu, hatambeba magunia ya pesa, hatakuja na vyakula kwa malori, anakuja na neno la Mungu jinsi nimekuja. Redio yako inakubariki asubuhi ya leo. Ninaachilia neno la wakati kwamba neno la Mungu litatimia. Mama utavaa, mzee utajenga, boma lako litainuka, binti utafanya harusi, mwanafunzi utapita mtihani. Bwana amesema, mtumikie yeye, mwamini yeye, ondoa hofu. Mama alikuwa na hofu juu ya unga, unga ukaanza kumwongelesha, unga ukamwambia niko mdogo, okota kuni mbili, usiende hatua kubwa na unaenda kufa. Kuna watu umeambiwa mtakufa, daktari amekuambia utakufa. Kuna watu umeonekana mnaisha. Nataka nikwambie, tupa hofu, mtumikie Mungu, mwamini Mungu, usitafute vitu vingine, usiogope sauti zingine, sikiza chenye Mungu anasema. Biblia inasema kwa kitabu cha Marko, Yesu aliona njaa akakaribia mti.